Ya Allah subhanahu wa ta'ala upeo wa kuipigania mpaka yakamfikia mauti, hali ya kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha. Ayuha ikhwatul a'izza, enyi ndugu waumini, uridu an atakallam ma'akum, nataka kuongea kwenu nyinyi almaddatul muhimma fi asrina hadha, mada iliyo muhimu sana katika zama zetu hizi, wakati wetu huu ambao watu wengi ambao tayari tumemwasi Allah, tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Mada ambayo nitaifikisha mbele yenu, maskanu ahlul mujrimina yawm alqiyama, makaazi watakokwenda ishi, watakokwenda kaa watu waovu waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii siku ya Kiyama. Wale watu waovu ambao waliohiari maisha ya dunia na wakachagua kama hapa ndio maisha ya kidunia wameshafika, wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mauti yakawafika, bado wao hawakurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tujue kama yako makazi, ndugu zangu Waislamu. Ma hiya maskanu ahlul mujrimina yawm alqiyama. Sasa hebu tujiulize, ni yapi makazi ya watu waovu watakaokwenda kaa siku ya Kiyama? Maskanuhum fi nari jahannam, makazi yao, enyi ndugu zangu Waislamu, watu waovu waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa makazi yao ni katika moto wa jahannam. Allah tuepushe katika hao moto ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku moja, hadithi anaelezea Anas bin Malik, Mtume anasema jaani Jibril, alinijia mimi Jibril, mutaghayyira launu, hali ya kuwa rangi yake Jibril imebadilika, hali ya kuwa rangi yake iko tofauti. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Jibril, Mtume akasema kumwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, mali araka mutaghayyira launu, kitu gani kilichokubadilisha rangi yako? Mbona rangi yako imekuwa hivyo? Ni kitu gani kilichokubadilisha rangi yako? Mbona hali yako leo imekuwa tofauti? Jibril akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, amara Allahu ta'ala almalaika an tanfukhu nara, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha malaika wauchechee moto. Kutokana vile moto ulivyochechewa wakati wa ukali, basi na mimi leo rangi yangu imebadilika. Watukufu wa Islam, huyu ni malaika la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ni malaika ambao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wanafanya yale aliyoamrisha. Rangi yake imebadilika kwa moto ulivyokokwa, kwa moto ulivyowashwa. Basi haya ndio makazi ambayo watu waovu watakaokwenda kaa katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia, anatuambia fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Fa amma man tagha, ama aliyechupa mipaka akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa athara alhayata ad-dunya, na akakhiari maisha ya dunia, akaona dunia ndiyo sehemu ya kumwasi Allah, wajiachie wende na wakati, bado ni vijana, wana muda. Basi Allah anasema wakaendelea na maasi hayo mpaka wakarudi kwa Allah, bado hawajarudi kwake, hawajatubia. Basi Allah anasema fa innal jahima hiya alma'wa, basi Jahannam ndiyo makazi yao. Hayo itakuwa Jahannam ndiyo makazi yao watakaokwenda kaa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena fi surati al-Mulk, Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam, adhabu jahannam wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqa, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, takadu tamayyazu min alghayz, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Allah anatuambia makazi ya watu waovu, walilladhina kafaru birabbihim, na kwa waliomkufuru Mola wao, adhabu jahannam, ipo juu yao adhabu ya jahannam. Wa bi'sal masir, na ni marejeo maovu yaliyoje hayo. Idha ulqu fiha, watakapotupwa katika moto wa jahannam, sami'u laha shahiqa, watausikia mgurumo wa jahannam, watausikia mgurumo wake jahannam. Wa hiya tafuru, na huku jahannama inafoka. Takadu tamayyazu min alghaidhi, jahannama inakurubia kupasuka kwa hasira. Kullama ulqiya fiha faujun, kila mara likitupwa kundi humo ndani ya moto wa jahannam. Kullama ulqiya fiha faujun, kila mara likitupwa kundi humo katika moto wa jahannam. Saalahum khazanatuha, walinzi wake sahuwauliza. Makundi ya watu watatupwa katika moto wa jahannam, makundi maovu waliokhiari maisha ya kidunia, wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakicheka, walikuwa wanafurahi katika dunia, lakini siku hiyo sasa wanakuja kulia. Siku hiyo ndo sasa walinzi wake watawauliza, alam yatikum nadhirun, je, hakukujieni mwonyaji? Mbona mmekuwa hivi wengi? Watu wa motoni, watu waovu, je, watajibu jibu gani? Watajibu majibu ya kusikitisha. Watasema vipi? Qalu bala qad jaana nadhir, qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna. Watasema kwani alitujia mwonyaji, lakini tulimkadhibisha, tuliwakadhibisha. Wakulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hakuteremsha chochote. Nyinyi mmekwenda kwa akhera mkaiona, halafu mkaja mkatuambia. Nani aliyekwenda akhera akayaona akauona wa moto wa jahannam? Tayari wanasema ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hakuteremsha chochote. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhama a inna lamab'uthun, hivi sisi tutakapokufa tukawa mudongo, mifupa mifupa tumeshaoza, kweli tutafufuliwa? Halafu mtu akalipwe wa peponi ende peponi na motoni ende motoni? Hapana. Ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hakuteremsha chochote. Na sio lazima Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kusema kwa maneno, ila vitendo navyo vinathibitisha. Katika haya maasi tunaomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila siku tunaonywa, redio zetu za Kiislamu tayari zinatuonya, tunapata mawaidha kila siku, lakini bado hatujabadilika, bado tunamwasi Allah kana kwamba tunasema hakuna moto. In antum illa fi dhalalin kabir, hamkuwa nyinyi isipokuwa katika upotovu ulio mkubwa. Sasa kwa sababu Jahannam washaiona na washaingizwa ndani ya Jahannam. Sasa watasema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wakalu, sasa watasema lau kunna nasma'u, lau tungelikuwa tunasikia yale tulikuwa tukiambiwa, yale tulikuwa tukifahamishwa ni wanavioni, wale yale ambayo tukiambiwa ni wakubwa wenzetu, yale ambayo tulikuwa tukiambiwa ni wazee wetu. Mzazi wako anakuonea wewe huruma, anataka kukuokoa na katika moto wa Jahannam, wewe unamuona mpuuzi, amepitwa na wakati. Sasa siku hiyo sasa watasema lau tungelikuwa na akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusengelikuwa watu wa motoni. Waqalu lau kunna nasma, lau tungelikuwa na akili, lau tungelikuwa tunasikia, au naaqilu, au tungelikuwa na akili yale tulikuwa tukifahamishwa, ma kunna fi ashabi sa'iri, tusengelikuwa leo watu wa motoni, tusengelikuwa katika moto huu wa Jahannam. Lakini siku hiyo itakuwa ni huzuni, na ndio siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha Iblis kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo ndio Ibilisi laanatullahi alaihi ataamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala apande katika membari ya moto na awahutubie watu wake ambao waliomfuata yeye. Ibilisi siku hiyo atavalishwa viatu vya motoni na majoho yale makubwa ya motoni, kisha ataambiwa is'ad ala almimbari, panda kwenye membari ya moto, wakhtubu ahli nari, na wahutubie watu wa motoni, wahutubie watu ambao waliokufuata wewe katika ulimwengu wa dunia, watu ambao walikuchagua wewe ndiye kipenzi chao. Sasa kwa sababu walichagua wewe ndio rafiki yao, basi kwa hivyo siku ya leo isuadu ala mimbar minan nari, panda kwenye membari ya moto, wakhtubu ahlun nari, na wahutubie watu wa motoni. Ibilisi akishaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala apande kwenye membari ya moto, fayasuadu ala membari, atapanda kwenye membari ya moto, wayakulu ahlu nari, na Ibilisi sasa atasema kuambia watu wa motoni, atasema sasa Ibilisi kuambia ya ahlu nar, ya ahlu nar, enyi watu wa motoni, enyi ambao mliokuwa leo makazi yenu ndio haya. Ya ahlu nari, enyi watu wa motoni. Fatawajahuna jamia ilaihi yandhurun, watageuka wote waliomo katika moto wa Jahannam, watageuka kumwangalia Ibilisi. Fayasma'u sautahu jamia man fi nari, wataisikia wote waliomo katika moto wa Jahannam, wataisikia sauti ya Ibilisi. Baada ya kugeuka watamwangalia Ibilisi. Ibilisi sasa atawaambia innakum dhanantum alla tazula minad dunya watabaqu fiha fala talumuni walumu anfusakum. Anawaambia sasa, innakum, hakika yenu nyinyi, dhanantum, nyinyi mlidhani, alla tazula minad dunya, ya kwamba hamtaondoka katika dunia, mutabaki na starehe zenu mulizo nazo, mutabaki na maendeleo yenu hayo hayo mnavyojiona, mtabaki kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu wa dunia. Watabaku fiha, na mlizani labda mtabakisha milele, lakini hamkuangalia wenzenu ambao mlikuwa nao mukicheza pamoja, mtu ghafla unakuja sikia tayari kashakufa, ghafla kapigwa ni bodaboda. Yote hayo hampati mawaidha na makumbusho. Sasa kwa hivyo, kwa sababu mlizani ya kwamba mtabaki katika dunia na mlizani ya kwamba labda hamtarudi kwa Allah, basi kwa hivyo leo hakuna lawama ya kunilaumu mimi ya kwamba mimi ndio niliyokupotezeni. Fala talumuni, fala talumuni walumu anfusakum, musililaumu mimi leo, zilaumuni nafsi zenu. Vipi ndugu yangu, siku hiyo watu watazilaumu nafsi zao? Siku hiyo hali yao sasa itakuwa ni mzito, hali yao itakuwa ni ya kusikitisha, hali yao itakuwa ni hali ya kuonea huruma, lakini hawataonewa huruma kwa sababu waonye wao hawakujionea huruma katika ulimwengu wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, inna jahannama kanat mirswada litwaghina ma'aban labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika jahannama inawaongoja maadui wa Allah. Hakika jahannama inawaongoja watu waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, inawangojea. Litwaghina maaba, kwa waliochupa mipaka wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Labithina fiha ahqaba, wakae katika moto wa jahannam karne juu ya karne, wasahaulike kama wao walivyomsahau Allah subhanahu wa ta'ala. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja humo vitu vya baridi wala vinywaji, illa hamima wa ghasaka, isipokuwa maji mamoto na usaha. Hiyo ndio hali yao watakayopata. Allah anasema jazaan wifaqa. Jamani, hawa hawakuonewa. Jazaan wifaqa, haya ni malipo yaliyo sawa na makosa yao. Hawakuonewa hawa ya kwamba labda Allah kawadhulumu hawa, kuna wengine kawalipa pepo na kuna wengine tayari kawalipa moto. La, isipokuwa wao wenye wao ni maasi yao, ni vile yaliyo sawa na makosa yao. Wamemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao ndio makazi yao haya. Jazaan wifaqa. Innahum kanu, hakika hao walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kuhesabiwa. Walikuwa hawatarajii, hawajui kama iko siku watakuja kuhesabiwa, watakuja kulipwa, wakae katika makazi yao ya motoni. Wakadhabu biayatina kidhaba, na walikuwa wakikadhibisha aya zetu kwa mkadhibisho ule kubwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Allah anasema na kila kitu tumekidhibiti kwa kikiandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Sasa siku hiyo watu wa motoni, watu waliomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala washaingizwa katika moto wa Jahannam, wataambiwa fadhuqu, basi leo onjeni, onjeni leo adhabu, hatutakuzidishieni leo isipokuwa ni adhabu tu, isipokuwa ni adhabu. Jamani, hayo ndiyo makazi ya watu waovu. Sasa tujiangalie mimi na wewe na familia zetu. Je, katika moto huu wa Jahannam tumewaokoa? Tumeziokoa nafsi zetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu kwanza nyinyi wenyewe na hali zenu na watu wenu kutokana na moto. Kwanza ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, kwa sababu moto wa Jahannam kuni zake ni watu na mawe. Jahannam inawangoja maadui ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, hali yao itakuwa ni hali mzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ashabu shimali ma ashabu shimal Fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum, fi surati al-Waqi'a. Allah anatuuliza ashabu shimali ma ashabu shimali, na watu wa kushotoni na watu waovu watakuwa namna, watakuwa hali gani hao watu waovu? Hao watu wabaya watakuwa hali gani hiyo siku ya Kiyama? Fi samumi wa hamim, watakuwa katika upepo wa moto na maji yachemkayo. Wa dhilli min yahmum, na kivuli cha moshi mweusi. La baridi akhrijna fa in udna fa inna dhalimun qala khsha'u fiha wala tukallimun. Angalia, wataleta udhuru baada ya Allah kuwauliza, je, hazikuwa aya zangu mkisomewa nyinyi, mkiambiwa nyinyi, mkifikishiwa nyinyi, lakini nyinyi mkizikanusha? Watasema rabbana, ewe Mola wetu, ghalabat alaina shiqwatuna, tulizidiwa na uovu wetu, maovu yetu ndiyo yalituzidi, tulikuwa tumeyapenda maasi, hatuwezi kuyaacha. Ghalabat alaina shikwatuna wa kunna qauman dhalin, na tukawa watu tuliopotea. Sasa watasema maneno ya kuwahurumia, maneno ya kujuta. Watasema vipi? Rabbana akhrijna minha. Sasa wanataka fursa, sasa washaona, Rabbana akhrijna minha, ewe Mola wetu, ewe Mola wetu, tutoe humu katika moto wa Jahannam. Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna minha, tutoe humu katika moto wa Jahannam. Fa in udna, na tufanyapo tena maasiya, tukarudi duniani. Fa in raja'na ila almaasiya, tutakaporudia tena sisi kwenye maasiya, basi fa inna dhalimun, bila shaka sisi itakuwa ni wenye kudhulumu nafsi zetu. Bila shaka itakuwa sisi ambao sasa tumedhulumu nafsi zetu, tumezitia ndani ya hasara. Lakini je, tamko hilo wakishasema watolewe, je, Allah atawakubalia? Allah ataambia ikhsha'u fiha wala tukallimun, kaeni humo humo wala musinisemeze. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo makazi ya watu waovu na hayo ndiyo makazi ya watu wabaya. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika hao. Allah tulinde kutokana na moto wa Jahannam. Kutokana na hali yangu leo kidogo siko vizuri, basi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache atujalie, atudumishe katika kazi hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde wenye kuongoza, wenye kusimamia kazi hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze baraka sehemu hii na sehemu nyingine, na Allah awahifadhi viongozi wetu, na Allah azibariki redio zetu za Kiislamu ambazo zinafikisha nazo ziko mbele katika kufikisha Uislamu. Na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde katika moto wa Jahannam. Wa ilahunna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.